Lakini Matendo ya Mitume 20 inaanza safari ya Paulo kuelekea Yerusalemu. Ilikuwa ndio safari ya mwisho ya mkuu wa ujenzi. Amaliza kazi ya miaka kadha wa kadha. Anaingia Milto, anasema niitieni watu wa Milto niseme nao. Napanda kwenda Yerusalemu. Sijui mambo itakuwa nikuta huko. Kwa niitieni watu ambao niliwahubiri kwa miaka mitatu, niseme nao maneno yangu ya mwisho. Na mtu utamfahamu kwa maneno yake ya mwisho. Nimesema leo rais wa Iraq Hussein, Saddam Hussein, maneno yake ya mwisho Hussein alisema one two one ten wakatiluhum, kwamba wakati ndio tatetea kwa mimi nilikuwa rais halali wa Iraq. Kama niliua wa Iraq, sikuua kama Hussein, niliwaua kama rais wa Iraq ili kuimarisha usalama wa nchi. One ten one two. Lakini maneno ya mwisho ya Yesu alisema nimepewa mamlaka. Ndio kauli ya mwisho ya mwana wa Adamu. Na mamlaka kuzimu na hata mbinguni na duniani. Yo yo yo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa maneno ya mkuu wa ujenzi anasema na kwenda Yerusalemu, hao nimefungwa rohoni. Niitieni watu niliowahubiri miaka mitatu, niwape mkono wa shirika wa amani, niwaambie kwa heri. Walipokuja akawaambia nimekaa kwenu miaka mitatu nikiwahubiri na kuwafundisha usiku na mchana. Na kazi yangu ya kuwahubiri na kuwafundisha ilikuwa nyepesi, ilikuwa ngumu. Niliteswa kwa hila za Wayahudi, nilipingwa na hila za Wayahudi, lakini sikujiepusha kusema kila neno zuri ambalo nilijua naweza likawafaa na kuwajenga na nyinyi kuwa sehemu ya urithi wa wana wa Abraham. Sikujiepusha kunena hayo. Maneno ya mwisho ya mtume, Matendo ya Mitume 20:21 na kuendelea. Lakini Roho Mtakatifu ananionya mji kwa mji ya kwamba hamtaniona uso tena. Hamtaniona uso tena. Na wapeni maagizo, muilinde kundi la Mungu. Muwalinde watu dhidi ya mbwa mwitu wabaya. Muwe wakali dhidi ya mbwa mwitu wabaya. Muwalinde na kuwatunza, mkijua hili kundi ni gharama ya damu ya Yesu. Yesu alilipa gharama. Aliuawa msalabani, aliacha mbingu kwa ajili ya watu hawa. Muwalinde watu hawa. Maana nikiondoka mbwa mwitu wakali watakuja. Lakini hata baadhi yenu watainuka watu waongee mapotofu. Lakini mnikumbuke. Matendo 20. Maandiko yanasema watu wa Milto walilia, wakaenda wakamkumbatia Paulo, wakalia, wakamsihi, basi kama unajua unaenda kufa usiondoke. Akasema hapana, msinivunje moyo. Sio tu kuteswa, niko tayari kufa kwa ajili ya Injili. Sasa leo kama akaibuka mhubiri akasema serikali ya Tanzania wanataka kuniua, wananifunga, we ni muongo. Hiyo kazi walifanya baba zetu zamani, walivunja ngome kina Paulo. Hakuna serikali duniani inamfunga mhubiri wa Injili, haipo. Ukiwa serikali inafunga mhubiri una mambo yako. Narudia tena, hakuna serikali hasa ya Tanzania haiwezi kufunga mtu, haiwezi kutesa mtu kwa sababu anahubiri Injili, haipo. Ukiona serikali ya Tanzania mzopoka imenunukia, hiyo kuna wale nimejichanganya mwenyewe. Serikali hii inaheshimu wahubiri na inawapenda na inawalea waendelee kuhubiri Injili. Kwa nini baba zetu kina Paulo walivunja ngome hizo? Maserikali duniani, sio Tanzania, duniani kote. Dunia ikapika salimu amri mbele ya Injili. Wakatunga sheria, haki za kuabudu, uhuru wa kuabudu. Ni tamko la Umoja wa Mataifa. Ukiona wewe unanyima uhuru wa kuabudu, una mambo yako, una makando kando yako. Tubu kwa baba yako na mama yako na kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umeikosea serikali. Narudia, umeikosea serikali. Singetufunge kama mtu kufungwa, singefunga mzee upako. Mimi nahubiri, naitwa mpaka Ikulu. Sio najipendekeza, wanaona sina makosa, anahubiri mambo yake tu mzee upako na Mungu wake. Ila ukianza si huyu si Samia huyu, si nini, si Magufuli huyu. Mchungaji, hivi Magufuli, Samia bungeni kuna ufisadi Matayo ngapi? Matayo ngapi? Si ujasiri. Ndio injili. Injili gani wewe? Matendo ya Mitume 20, 20 mpaka 21, Paulo ametoka huko akasafiri miji kama mitatu, akafika Kaisari. Kaisari mahali panaitwa Kaisari, mji wa Kaisaria. Ni mji ambao una nabii mtumishi wa Mungu anaitwa Festo. Paka mafuta Festo ana watoto wawili wa kike wamejaa Roho Mtakatifu, wanatabiri. Matendo inasema Paulo akalala pale akawasalimia, anawaaga watu wake aliohubiri Injili. Mara ya mwisho naaga, akalala pale kwa Festo. Mtumishi wa Mungu Agabo akasikia habari Paulo amelala Kaisari kwa Festo, amepumzika hapo na mtumishi wa Bwana. Roho wa Bwana, Agabo aliomba, akaona giza mbele ya Paulo. Akafika pale akachukua mshipi wa Paulo akajifunga, akasema hivi ndivyo ambavyo utafungwa na Wayahudi. Roho wa Bwana sasa utafungwa. Jabari kuu wa wajenzi aliyesema utu wangu wa nje unachakaa, lakini wa ndani unakuwa mpya siku hadi siku. Na maisha yangu sihesabu kama ni kitu, kama kumaliza kazi ya Injili. Migongo yangu hii imekuwa sababu ya kutajirika, anasema Paulo. Watu wengi wamekuwa matajiri juu ya migongo yangu hii. Wametajirika wengi. Japo mimi leo nakuwa kama tamasha ya dunia, lakini mimi nimekuwa sababu ya manukato miongoni mwa wengi. Paulo mkuu wa ujenzi akarudia tena kauli yake Festo na wengine wote, msinivunje moyo. Msinivunje moyo. Niache niende Yerusalemu. Akamwambia basi Mungu akutangulie. Akapanda mashua Paulo akafika Yerusalemu. Wale Wakristo wachache walioamini wakampokea. Wakamwambia mazingira hapa ni mabaya. Habari zako zimeendea kwa Wayahudi wote kwamba wewe umesababisha, umekuwa sababu ya Wayahudi kuacha dini yao. Unafundisha mambo nje ya Taurati yao. Wamesikia umekuja watakuua. Yakobo anamwambia Paulo, nikushauri mtu wa Mungu, ili waone ni unafiki tu, tenda mambo ya Torati. Toa gharama, nyoa nywele, sasa wajitakase kwa ajili ya Torati. Vaa nguo sasa na Torati, ingia kusali. Paulo akachukua Wayahudi watatu akaingia hekaluni kusali. Lakini habari imeenea, maana Paulo ni mtu ameupindua ulimwengu. Akiingia Derbe, alipindua Derbe. Derbe yote ilikuwa inaimba Yesu ni Bwana. Listra yote inaimba Yesu ni Bwana. Laodikia yote inaimba Yesu ni Bwana. Aliweka faraka kati ya Wayahudi na Wakristo. Sasa naambiwa wewe habari yako imesikika. Akaingia hekaluni mtu wa Mungu. Matendo inasema 23 24 pamoja na wenzake Wayahudi. Akiwa anafanya ibada, watu watatu walimuona Paulo akiwa miji ya Athene akisema Yesu ni Mwokozi. Wakaambia Wayahudi wenzao, yule jamaa ambaye ameharibu dini yetu anasali yule pale, ndio huyu huyu huyu. Wakakusanyana watu kama 1000, wakamkamata mkuu wa wajenzi Paulo, wakamtandika sawa sawa. Unatuharibia dini yetu, angalia umeingia hekaluni pamoja na watu wasiotahiriwa wewe. Wakatandika kweli kweli. Habari zikavuma zikaenda kwa mkuu anayelinda mji ule. Leo mngemuita la PC au OCD, kwamba kwenye dini ya Wayahudi kumechafuka. Mkuu wa jeshi akatuma walinzi waende kwa kuna nini? Kwa mtu anapigwa, wakaenda wakatatua, wakamtoa Paulo mikononi wanaomtandika. Mkuku kwa wajenzi amepigwa, amevimba. Akaambiwa ni mhalifu, kwani wanakupiga watoto wote hawakutaki, wote hawakutaki. Sikiliza mtu wa Mungu, ukweli hata kama ukisemwa na watu mtu mmoja unabaki ukweli tu. Na uongo hata kama ukisemwa na watu 10,000 unabaki ni uongo tu. Uongo tu. Ndio maana wewe mtu mwenye msimamo. Hujanielewa. Kuwa mtu mwenye msimamo. Sema msimamo. Yule mkuu wa wajenzi, baada ya yule mkuu wa kikosi anamuuliza, wewe kwa nini watu wanakukata uti? Wewe ni yule Misri mhalifu. Kuna Wamisri wahalifu walikuwa hapa. Ndio wewe. Hebu angalia usoni. Sasa sio mimi. Wewe lazima ni mhalifu. Wewe sio yule Misri. Sio mimi. Mimi ni Paulo, mtu wa Tarso ya Kilikia, mhubiri wa Injili. Hebu sema tukusikie. Sasa niruhusu niseme na watu hao. Akamwambia azungumza na watu wako. Akasimama. Akawapigia mkono. Wazee, Wayahudi wenzangu, salamu salamu. Waliposikia anaongea Kiebrania, wakamsikiliza lugha yao ya mama yao. Akasema mimi nilikuwa mpinzani wa imamu haya. Je, mnanijua? Niliyapinga haya mambo sana ya huyu Yesu Mgalilaya. Niliyakataa.
Na watu wote ambao niliwakamata niliwapeleka jela kama mwenye wazimu, wanaomkiri Yesu wote niliwavuta gerezani kama mwenye wazimu. Nyie mnajua nilitoka hapa na kibali cha kuwa ni mkuu na kwenda Damascus mimi kuwafunga watu wa njia hii. Nikiwa njiani nikaona mwangaza wa jua, mbingu zimefunguka. Nimepanda farasi nikaanguka chini. Mahali pale palikuwa na mwangaza kama mwangaza wa jua. Nikauliza, wewe ni nani Bwana? Sema, Sauli, kwa nini unanitesa? Kwa nini unaniuzi? Sauti inatoka mbinguni, jamani, msinipige, nisikilizeni. Nilisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, mimi ni Yesu, kwa nini unaniuzi? Unaweza kuupiga teke mwiba usiumie? Sema siwezi. Basi ingia mjini. Kuanzia leo nimekuchagua kwa mtumishi wangu. Nenda kahubiri Injili, waambie watu waache giza waelekee nuru. Ndio maana niko hapa nahubiri tumaini la Israeli. Biblia inasema Matendo ya Mitume waliposikia maneno hayo wakamvamia tena kwa kauli moja ili wamlalue. Jeshi likamuokoa tena. Bila askari, kwani huyu tumtese huyu, anasema wale askari. Anazidi, kwani tu hamtaki? Tesa sana huyu. Wakamtoa shati lake ili wamtandike vizuri. Sema mimi msinitandike. Mimi na uraia pacha. Ni Myahudi sawa, lakini mimi ni Mrumi. Hukumu yangu inaamuliwa na Kaisari mkuu wa dola la Kirumi. Kiongozi mmoja akasema, wewe yule jirani mpige kofi huyo mtu. Piga huyo. Mtu mmoja akataka mpige Paulo kofi. Biblia inasema Paulo akashika ule mkono. Akasema, wewe kiongozi unaongoza kwa mujibu wa sheria, unaamua nipigwe nje ya sheria. Nipigwe nje ya sheria. Mtu mmoja akasema, Paulo unayemsema hivyo ni kuhani mkuu. Paulo akafundisha unyenyekevu. Sasa nisameheni, sikujua ni kiongozi wangu. Maana imeandikwa usimnene mabaya mkuu wa watu wako. Usimnene mabaya mkuu wa watu wako. Kwa kuwa ni Mrumi hatuwezi kumweza mwekeni ndani, maana ni Mrumi ametushinda, kama tuweka ndani. Twende kutafakari. Paulo akiwa ndani, Wayahudi wakawaandikia wazee wao wa dini yao, tumekubaliana wote, hatuli hatunywi kesho mpaka tumeua huyu, tumechinja. Safari ya Paulo kuelekea Roma kutoka Jerusalem inaendelea hivyo. Wakati wanateta ile mambo, miongoni mwa wahudhuriaji wa kikao alikuwa mjomba, ameshikwa sikio na malaika. Mwana wa Mungu, usiogope. Watakuja kwa njia moja, watatawanya kwa njia saba. Watakuja kwa njia moja, Mungu atawatawanya kwa njia saba. Hakuna silaha itafanikiwa juu yako, asema Bwana wa majeshi. Anasema sintokusahau, nimekuchora kwenye vitanga na mkono wangu, sintokusahau na kamwe sintomwambia Daudi uongo, na heshimu ahadi zangu zaidi ya jina langu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakuja yeye. Haleluya! Asante, asante, asante. Sema amen. Naomba ukae. Nataka Mungu wa mbinguni katikati ya watesi walio wengi, Mungu anihurumie. Amuinulie mtu, akuinulie mtu atakayewasaliti. Atakayesaliti hicho kikao. Vikao vinavyokaa kinyume chako, ainuke msaliti miongoni mwao. Mungu amshushie roho ya kukuhurumia. Roho Mtakatifu ampe hesabu kamili kwamba mnayemteta na kumsengenya, tazameni hana hatia. Ni binti mwaminifu kuliko. Tena nafunga na kuomba kwa ajili yenu. Ndio. Tena aende mbali, mnapanga mpango wa kazi kumfukuza. Mtu mmoja ananiambia juzi, mzee wa upako wameninukia watu kazini, wanataka kunihamisha. Nikasema moyoni hawana adabu. Hata fungu la 10 hawatoi hapa au kuona kusali, uwezo wa sadaka. Sio toe kwa mzee wa upako, hata wanakosali hawatoi zaka wala sadaka. Watakufuzaje kazi? Au watakubishaje kazi unayetoa zaka, zabihu na matoleo? Hawana adabu, watauona mkono wa chuma uliomsuhutia Farao Misri, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya!
Watakutana na mkono wa chuma. Sikiliza niseme. Akasema wanataka kumuua Paulo. Yule mtu akamwambia nenda kamwambie mkuu wa kikosi. Mkuu wa kikosi akapata taarifa hiyo kwamba kesho anapokuja jamaa kuuawa. Akaambia yule kijana usimwambie mtu. Akaambia askari andaeni vikosi cha watu 150. Mtoke usiku kabla Wayahudi hawajaamka. Hakikisheni mnamtoa Paulo katika mji huu, mnampeleka Kipro, atoke hapa Jerusalem. Siku 8. Sema amen. Muhamisheni huyu hapa. Akamhamisha huyu. Mtu wa Mungu, ndio maana imesoma Zaburi mafumbo ya Baba. Usiongozwe na miamko. Mungu tumia njia za kawaida kutuokoa. Wala Mungu usimhesabie maombi, maji ya upako usimhesabie mambo hayo. Ukiona nimekufika hapa, jifunze kunyamaza hata mbele za Mungu. Sema najua neno moja tu Mungu hawezi kuniacha. Usiongee mengi. Kama najua neno moja tu Mungu hawezi kuniacha. Nitapita kwenye maji mengi, nitapita kwenye moto, sitateketea. Maana kuna wakati tunawaza mpaka akili ina stuck. Akili kistuck usikufuru. Sema kama Ayubu, utapata mema na mabaya. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu atakutetea. Paulo akahamishwa. Wayahudi wanaamka asubuhi, wale walipanga njama ya kumuua, wakuta yule mfungwa amehamishwa mji mwingine. Na yule bwana akampeleka Paulo mji mwingine, akamwandikia liwali mkuu wa mkoa tafsiri ya Biblia ya Kiswahili cha kisasa. Sasa mtu huyo nimemleta kwako, Wayahudi hawamtaki, amepigwa sana. Nimewauliza kwa nini hawasemi, wanaongea mambo yao ya dini yao. Wao wanasema Yesu alikufa, huyu anasema hakufa, alifufuka. Sasa nimeona siwezi kumhukumu, sina cha kusema. Hawa wanasema alikufa, huyu anasema alifufuka, huyu anasema kuna kiama. Sasa naomba nimemleta kwako ili wewe uamue. Felix akamwita Paulo, inakuwaje? Liwali, waziri. Paulo akasema hakuna lingine, ile njia ambayo wao wanaitwa uzushi ndivyo ninavyoabudu. Ile njia ambayo wao wanaitwa uzushi ndio mimi ninavyoabudu. Mimi ni mtu wa Kilikia, nimekulia chini ya Gamaliel. Nilikuwa mpinzani wa haya mambo sana, lakini mwangaza. Paulo hahami, anarudia tena story ile ile, mwangaza wa anga, wapendwa, ulinitokea. Nikasikia sauti ikisema, Sauli, na sikuasi yale maono, ndio maana niko hapa. Paulo akanena habari ya hukumu na kiama itakayotokea mbele ya Felix, liwali kuwa jimbo lile. Akanena hukumu na kiama, maandiko yanasema. Mpaka Felix akaogopa, akaambia askari, muondoeni mtu huyu hapa, anaongea mambo mazito sana, nasikia moyo wangu unaumia, mtoeni hapa. Wakamrudisha ndani wewe. Alipokaa ndani, kesho akaitwa tena, endelea kualisha, yuko vile vile tu. Felix akapewa uhamisho na Kaisari kwa mji mwingine, anamwachia jimbo Festo. Anaambia bwana, nimeacha mfungwa huyu, nimemhukumu, hakuna chochote wala mambo yao, lakini amekata rufaa kwa Kaisari. Anakuja kiongozi mwingine, amtoa jela, Paulo yuko ndani miaka miwili. Ambia wewe nini? Asema hakuna chochote, ule uzushi ndio ibada yangu, nikiamini yote yaliyoandikwa na manabii. Naamini yote yaliyoandikwa na manabii. Hello. Asante kunisikiliza. Wanafikiria kuwa ni jambo la kawaida. Injili ilipoanza, ilianza kwa mateso. Na wengi walikufa kwa sababu ya Injili. Wa kwanza Yesu Kristo alichubuliwa, waliouawa kwa sababu ya Injili. Na mwingine Bartimayo alichubuliwa ngozi wakamuweka juani kwa sababu ya Injili. Kisha wakaliandaa tengi kubwa la mafuta wakamutupia humo kwa sababu ya Injili. Na wengine wengi sana siwezi kuwamaliza, Ya Injili. Mungu abariki maisha yako kupitia maisha haya yaliyojaa neema nyingi ya waasisi wa imani yetu. Mungu akubariki. Usipite mahali Paulo alipita, maana ilikwenda hiyo. Alikuja Agripa mfalme akasikiliza, akamwambia Festo, huyu bwana hakustahili kuuawa, lakini kwa sababu amekata rufaa kwa Kaisari, basi mwache aende, lakini hastahili kuuawa. Maana yake alisema Paulo, alisema Agripa mfalme akamwambia, yuko na Festo liwali. Festo akasema, we Paulo, mbona una uwezo mkubwa wa kusema? Au elimu yako kusoma kwako kwingi kumegeuza kuwa mwenda wazimu? Akasema hapana, nina akili timamu, ni habari ya msalaba tu. Lakini Festo Agripa akasema Paulo, maana Paulo alimwambia, najua Agripa unaamini manabii. Akasema naamini, lakini huwezi kunibadilisha dakika moja nikawa Mkristo. Paulo akasema ningeomba ubadilike uwe kama mimi kasoro taabu na minyororo hii. Kikao kikaisha, akasema huyu bwana asingekata rufaa huyu, tungemwachia huru. Mashua ikaandaliwa na wafungwa zaidi ya 400 akapelekwa Rumi. Lakini usiku wa manane katika mateso hayo walikuja malaika, Biblia inasema Matendo ya Mitume, wakamwambia Paulo, usiogope, kama ambavyo umetushuhudia Yerusalemu, imekupasa kutushuhudia tena Rumi, usiogope. Ndio maana kipimo cha mtu wa Mungu sio kile ambacho mnapima nyinyi. Huyu amefungwa, anapigwa, anapigwa, lakini malaika wapo wanamwacha apigwe, ili dunia ihukumu, ili mapenzi ya Bwana yatimizwe. Mungu ana siri nyingi. Malaika wana nguvu, walikuwa naomba huyu magereza anavunjika, lakini hapo ameacha apigwe. Na kuomba mtu wa Mungu uwe mtulivu. Moyo wako ujae ibada. Moyo wako usijae maombi sana. Moyo wako ujae kumwabudu Mungu sana. Usiujaze sana moyo wako mahitaji. Maandiko yanasema tafuteni kwanza ufalme, yote mtazidishiwa. Maana Mungu anajua mahitaji yenu. Nini Mungu anahitaji kwako? Anahitaji watu watakao muabudu katika roho na kweli. Anahitaji watu watakao muabudu. Malaika anatoka usiku, jamaa akapigwa na ameacha apigwe, anakuja. Ambia Paulo, usiogope. Endelea kuhubiri habari za uzima huu, maana imekupasa kama ambavyo umenishuhudia Yerusalemu, ndivyo utanishuhudia Rumi. Sasa mahitaji yako ndio. Tuongea tu, maana bado tupo mpaka kesho kutwa, mpaka mwakani, mpaka miaka 40 ijayo. Tupo hapa Ubungo GRC. Tutamuona rais wa awamu ya 7, ya 8, ya 10, ya 30. Kuna watu mimi walinihesabia siku, siwataji. Hey, huyu afiki mbali, anaumwa. Wakanipigia pole sana. Hii mchungaji wetu pole. Wamekufa wao. Wanaosema utakufa, utakufa, hujaomba hujaumbika, ambaye nimeshaumbika, acha uchuro. Acha uchuro. Paulo akapanda mashua na wafungwa 400. Katikati ya safari upepo kwa mpisho, Paulo mkuu wa ujenzi, mtu wa maombi, akasimama katikati ya wafungwa 400 na askari wao. Akasema, Mungu nayemtumikia amemtuma leo malaika wake. Msiogope tufani hii, tafika salama Rumi. Akaingia kisiwa kimoja baada ya kashikashi nyingi ya bahari, meli imepasuka, wakaenda kisiwa ambacho hawakupanga, baridi kali kama ya kitulo Mfindi. Paulo akachukua kuni, anaota hivi moto, akatoka nyoka mkali kweli kweli, akamng'ata Paulo. Sasa jamaa anasubiri kwamba jamaa atalewa sumu ya nyoka, hamna. Watasubiri kweli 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 kweli. Sikiza bwana, sikiza bwana wewe. Mimi mzee wa upako mpaka Mashimo alipata ujasiri, wanahesabia siku Mashimo kwa bure, alitumwa na wengi Mashimo, alitumwa na wengi. Sema wanahesabia miezi. Miezi. Watasubiri sana mpendwa. Watangoja sana. Watangoja kweli kweli.
Sasa viwango tumeongeza, huu ni mwaka wa maokoto. Watangoja kweli kweli. Cha ajabu, Paulo akakamata ile nyoka kwa mkono. Akakunja ile nyoka mkono wake. Afa akaweka ndani mwana wewe, na wewe utakuwa kuni mbadala pumbavu, unakuwa kuni mbadala. Na nyoka naye akawa kuni mbadala. Paulo akaendelea kuota moto wake. Yesu anasema muamini Mungu utauona utukufu wake. Paulo alifika Rumi, sikiliza, alifika Rumi. Kesi kaendeshwa kwa miaka miwili. Warumi walimuona Paulo hana hatia, japo ni tishio. Wakampa uhuru kidogo, wakawa mfungwa wa nje. Watu wa ndugu zake wanakuja kumsalimu. Akiwa jela Paulo, kila ukija kumsalimu anakuhubiri. Yuko jela kwa sababu ya kuhubiri, hakuacha. Ukija jela anakuhubiri. Ukija kumpa pole jela anakuhubiri. Wafungwa na wahubiri. Haachi kilichompeleka jela. Haachi. Askari anawahubiri. Baada ya miaka miwili mkuu wa ujenzi, ile kesi ilimshinda. Faili ikafungwa, akahukumiwa kuuawa, kunyongwa mpaka kufa. Kabla hajamnyonga akaomba gombo la chuo, akasema nipeni kitabu niandike. Akachukua magombo ya chuo ile, miongoni mwa walioandikia alikuwa Timotheo. Akamwambia Timotheo, kama askari mwema endelea kujionyesha kwa Mungu amekukubali. Usione haya injili wala mimi mfungwa wake. Mtu asizalau ujana wako. Chochea kipawa kilicho ndani yako. Mtumishi wa Mungu amepaswa kuwa mwanana na mpole, unayejua kumjibu kila mtu kwa uvumilivu wa mafundisho. Tazama mimi sasa wakati wangu wa kufariki umefika, lakini nimepiga vita vizuri vya imani na mwendo nimeumaliza. Sasa wamenihukumu kuninyonga mpaka kufa na miminwa, lakini kinyume na utashi wa maadui na mtazamo wao na kusudi lao, mimi naiona taji na kwenda kuishi na Mungu, maana kwangu kufa ni faida na kuishi ni Kristo. Amani iwe kwenu.